Wa jimbo la Nanyamba mkoani Mtwara, Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota, kwa kushirikiana na Bodi ya Korosho Tanzania pamoja na chama kikuu cha ushirika cha MAMCU, wametoa elimu kuhusu ubora wa korosho kuelekea msimu mpya wa zao hilo wa mwaka 2023/24. Kikao hicho kimefanyika leo Septemba 27 mwaka huu katika ukumbi wa halmashauri ya mji Nanyamba mkoani hapa, huku kikihudhuriwa na wadau mbalimbali. Mheshimiwa Chikota amesema atashangaa sana kuona Nanyamba kuna kwenda kujengwa kiwanda kikubwa cha ubanguaji wa korosho kunatoka korosho chafu. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata habari moto moto.
Kwanza tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kutuamsha salama leo na kukutana kwenye ukumbi wetu wa halmashauri. Lakini kipekee ni washukuru nyinyi kwa mahudhurio. Hapa katikati kulikuwa na matukio mengi, lakini nilipanga kwamba kwenye kipindi hiki cha nafasi hii kabla kwenda bungeni tukutane na viongozi wa AMCOS. Sasa ndugu zangu, kama alivyosema wenzangu, msimu umeshaanza, lakini hatuanza kukusanya korosho. Na biashara ni mashindano. Na wenzangu wameshasema kinachotukwamisha kingine ni kwamba wakati point A au AMCOS A inazingatia ubora, B anasema lete kwangu. Sasa naombeni sana tusiwe na ushindani kama huo, kwa sababu ushindani huo unafifisha soko. Mwaka jana wakati wa msimu zikapigwa simu nyingi siku fulani kwamba ghala la Mtimbwilimbwi anaanza kukataa korosho kuweka gredi la pili wakati ni gredi la kwanza. Na mimi nilikuwa kwenye ziara, tukaenda pale na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Bahati njema nilimpigia simu mkurugenzi wa bodi, akatuma vijana watu wake na afisa hapa alikuwepo. Na tulikuwa pale na viongozi kama 15 wa AMCOS walikuwepo, nafikiri wengine wapo ndani huko. Wakafanya hili zoezi wao wenyewe kwa macho yao wakiona, na kwenye magari yale manne, magari mawili walikiri wenyewe kwamba hizi ni za daraja la pili, na gari mbili zilikuwa hazina tatizo, zilikuwa daraja la kwanza. Kwa hiyo kilichokuwa kinasemwa pale, wale viongozi wakakiri kabisa kwamba hapa tumeshirikishwa hatua zote na kweli hizi hazina ubora kama tulivyokuwa tunalalamika. Kikao hiki tumekifanya makusudi na tutakuwa na hatua nyingine zaidi, kwa sababu na mkurugenzi wa bodi ya korosho tumekubaliana, hata na wakati wa ujio wa rais tulikuwa na waziri wa kilimo kwamba lazima kitu kifanyike. Itakuwa jambo la kushangaza sana, kongani ya korosho ya viwanda vya korosho kwa kanda ya kusini inajengwa Nanyamba, lakini ndo huko huko kwenye korosho chafu. Kwa nini hicho kiwanda kisihamishwe? Kwa hiyo naombeni sana kwamba mwaka huu tubadilike, kila mtu akasimamia ubora.
Ubora wa korosho baina yetu unaharibiwa makusudi. Yaani sio kwamba ni mtu hafahamu kwamba hichi ninachokipeleka sio bora, hapana. Kwa sababu mtu anakuwa na maslahi yake binafsi, ndio anapelekea yale maslahi yake binafsi kwenye mfumo ili yeye akifikiria kwamba anapata faida yeye. Lakini kiukweli na kiuhalisia sio kwamba yeye anapata faida, hasara inayopatikana ni kubwa. Kwa mfano, tulipata kiasi gani? Tani 11,000. Sasa korosho zetu mostly ziliuzwa kwa tofauti ya shilingi karibu shilingi 800, si ndio? Ukilinganisha Nanyamba na hapa tu jirani Tandahimba, si ndio? Hebu chukua tani 11,000 mara shilingi 100 ni shilingi ngapi? Ni zaidi ya milioni 110. Mheshimiwa Mbunge, mtu kwa manufaa ya yeye ajinufaisha shilingi 50,000 au ajinufaisha shilingi 100,000 kwa kupeleka korosho ambazo hazina kiwango ghalani, anasababishia Nanyamba zaidi ya shilingi milioni 110. Bilioni. Sio kama mmeelewa vizuri, sio milioni, milioni 1,100. Milioni 1,100, si ndio?
Naye mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika cha MAMCU ndugu Siraji Mnyenguka amesema korosho ikiwa bora unapata pesa nzuri kutoka kwa wanunuzi.
Pekee naomba nimpongeze Mheshimiwa Mbunge kwa kufanya jambo la kiubunifu, lakini pia kwa kuunganisha wanaoshirika na kukutanisha hapa sisi wote wanaoshirika, lakini pia kukutanisha na uongozi wa serikali, lakini pia kutoka bodi ya korosho na kuzungumza kuhusu mustakabali wa korosho yetu ya Nanyamba. Lakini nitoe tu faida ya kuwa na korosho bora. Korosho ikiwa bora tunapata hela nzuri, na kuna baadhi ya ushahidi ambao sisi watu wa Nanyamba pia tumewahi ku experience au tumewahi kupitia kwenye ghala letu. Nakumbuka mnada wa kwanza mwaka 2021 sisi ndio tuliuza kwa bei kubwa, mnada wetu wa kwanza yaani Nanyamba ndio tuliuza kwa bei ya 2400. Ile korosho yetu ilikuwa nzuri. Kwa hiyo nilikuwa nataka nitoe msisitizo kutokana na elimu ya mtaalamu kutoka bodi ya korosho kwamba korosho ikiwa nzuri inawezekana tukapata bei nzuri. Mkibisha mwaka huu tufanye tuweke korosho yetu iwe nzuri, tuone kama tupate bei nzuri.
Naitwa Mohamed Abdu Mpatule, ni mwenyekiti Njengo Kusini AMCOS. Mafunzo yameingia sana, yani nimekubali sana, na naona kwenye chama yangu itabadilisha hali fulani. Zile nitazishughulikia, yani pindi korosho zinapofika ghalani nitazishughulikia sana zile.
Kwa jina naitwa Salum Twalibu, ni mwenyekiti wa AMCOS Kitama Bondeni. Kwanza nishukuru bodi ya korosho, Mheshimiwa mbunge na uongozi wa MAMCU kwa hiki ambacho leo mmekifanya katika halmashauri ya mji Nanyamba. Nadhani kila homa huwa inatibika, ila njia ya kufanya ndo kama hivi, kupeana elimu ya ile homa ambayo inasumbua katika halmashauri husika. Na pia nichukue fursa hii kuweza kushukuru kikao hiki kwa mahusiano ambayo yanaonekana baina ya bodi ya korosho na sisi watu wa AMCOS. Ninachokiomba baada ya kikao hiki, tuzidi kusaidiana kutoa elimu kwa wakulima wetu. Mimi binafsi katika kijiji changu nitafanya mkutano wa hadhara wakulima wote.
Mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata habari zetu. Asante na kwaheri.